Naam, na sasa tuelekee kwenye kaunti ya Kwale ambapo tamasha la siku mbili la maonyesho ya jamii mbalimbali katika kaunti ya Kwale limeng'oa nanga rasmi huko Kwale mjini. Jamii tofauti zimejumuika pamoja kwenye maonyesho hayo mbalimbali ya mavazi, ngoma na vyakula vya kitamaduni. Ripota wetu Tobias Chanji yuko ange kutupa taswira kamili kutoka kaunti ya Kwale kuhusu mambo yalivyo. Chanji, habari ya Kwale?
Na bila shaka tupo katika Bomas of Kwale kuhudhuria tu tamasha hili la siku mbili ambalo linaanza hii leo na litakamilika hiyo kesho, na jamii tofauti tu zimejiunga maeneo haya. Kumbuka kuna Wakenya wengi tu ambao hudhania kuwa labda jamii kuu katika eneo la Kwale au jamii zilizopo ni Wadigo tu na Waduruma, lakini kuna jamii zingine mbalimbali. Kwa mfano hawa waliopo hawa ni jamii ya Wapemba ambao hivi karibuni tu wamepewa uraia wa kuwa wa Kenya, na ngoma wanayoicheza hii ni ngoma aina ya kidumbaki. Wenyewe wanasema ni ngoma ambayo huchezwa wakati mvulana anatoka jandoni. Tutajiunga na wewe, majina yako na tueleze zaidi kuhusiana na ngoma hii, na kwa kuwa pia tunawajua sana katika masuala ya uvuvi.
Kwa jina naitwa Hamadi Kombo Saidi kutokea kijiji cha Gasi. Tumekuja hapa Kwale katika hino traditional music ambapo kwamba sisi tunatumia hii ngoma yetu kama kidumbaki ambapo kwamba ilikuwa inatumiwa enzi na mababu zetu wakati watu wanapotoka jandoni, na sisi tukaona si vyema kuiachia njiani, tukaona bora tuendeleze kwa sababu mkata mila ni mtumwa, na hii ndio mila yetu na ndio maana ikawa mpaka leo tuendeleza, na hii ndio upigaji wake na uchezaji utaonekana wakati tunapoelekea pale kwenye mduara zaidi.
Najua mnafahamika pia kupiga mbizi sana, na kando yenu pia kuna nyavu. Tuelezee zaidi kuhusiana na swala la uvuvi kama utamaduni wa Wapemba.
Utamaduni wa Pemba mgongo wa uchumi kabisa wa Pemba ni uvuvi, na mtu yoyote akikwambia ni Mpemba na kama hawezi kupiga mbizi, huyo ni Mpemba feki. Sisi uvuvi ndio asili yetu, upigaji mbizi ndio mambo yetu, na hatuna haja ya kutumia gesi chini, tunatumia vichwa vyetu vikavu tu. Yale mambo ya kutumia gesi, mambo ya kisasa, lakini toka enzi za mababu zetu tulikuwa tunatumia kichwa na pumzi zako katika kifua, na mpaka sasa hata sisi bado tunatumia hiyo menendo hiyo mpaka sasa hii.
Shukrani. Nitaichukua hii ngoma yenu nitazima kidogo wakati wa harusi yangu. Na kando na jamii hii ya Wapemba kuna jamii kadhaa kama nilivyoeleza. Upande wangu au nyuma yangu kuna jamii ya Washirazi. Kumbuka kuwa kando na Wapemba kuna Washirazi, kuna Wavumba na vile vile kuna Wakifundi ambao wanajulikana sana kuwa mafundi wakubwa wa boti, na pale pale pia kuna ngoma. Ngoma hii tunaambiwa ilikuwa ikitumika wakati wa kale kama simu au ngoma ya mawasiliano, na nitaweza tu kuzungumza na wahusika walioko hapa kutuelezea zaidi kuhusu ngoma hii na tamaduni yao ya jamii hii ya Washirazi. Majina yako yaitwa nani?
Naitwa Halifa Omar Parago.
Tuelezee tamaduni yenu ambayo umekuja kuwakilisha na kuonyesha katika eneo hili.
Hapa nimekuja kuwakilisha Washirazi kutoka eneo la Lungalunga sub county. Na tamaduni zetu ni uvuvi, hiyo ndio shughuli ambayo inatukimu maisha yetu, ukulima, na pia vile vile ukiona hili goma ambalo liko hapa tunaliita goma kuu. Maana ya goma kuu ni kwamba ni goma ambalo kwamba ndio linapeana taarifa ama linapeana habari wakati matukio yametukia. Mfano kuna harusi, mfano pengine kuna matanga, tunaongea yale ambayo tunaongea. Yep.
Na ni watu gani ambao walikuwa wanaruhusiwa kupiga? Sababu hapa naona ni mama tu alikuwa anapiga ama wenye msiba?
Na pia ni kwa kweli anayeruhusiwa ni mama, na pia awe amefikia kiwango maalumu cha utu uzima.
Alikuwa ni mama tu. Kisha kidogo tutazungumza pale na jamii ya Wata. Kabla kuna wageni ambao wamefika ambao tutaweza kuzungumza nao pia. Naona gavana wa kaunti ya Kwale ambaye amefika. Mama, hujambo, majina yako nani?
Kwa majina naitwa Hagaya Balaga.
Labda nani hapa atatuelezea kuhusiana na jamii ya Waatha, majina yako nani, na tuelezee zaidi kuhusiana na utamaduni wenu.
Sawa. Mimi naitwa Kiribai Gavuna. Utamaduni wetu tumekuja hapa kuonyesha kitamaduni chetu cha Kiwatha, kwa sababu sisi ni jamii ya Watha, kwa jamii ya waindaji wa zamani na kukata asali na kukula. Hiyo hatukuwa tukijua kulima, lakini saa hizi serikali imetuelezea mpaka tumekuwa sasa watoto wetu pia wanaelimika, Na tumekuwa sasa ndio tunaonyesha maonyesho yetu kama haya hapa mnayaona hapa. Ndio, lakini kwa sisi ni jamii ya Wadha.
Sawa, bila shaka na kama nilivyokuwa nimesema awali ni kuwa jamii ya Washirazi wengi wanatokea katika eneo bunge la Lunga Lunga na haswa maeneo ya Shimoni, wengine wakiishi kisiwani, na jamii ambayo ilikuwa tumezungumzia pia ya Pemba, Wapemba kando na Kwale, Wapemba vile vile wako katika kaunti ya Kilifi na wengi tu wako katika maeneo ya Gazi, na mara nyingi wamehusika katika uvuvi au samaki wengi ambao wanavuliwa baharini, kando na Wadigo ambao ndio jamii rasmi. Samaki wengi sana wamekuwa wakivuliwa na jamii ya Wapemba ambao usuli wao ni taifa jirani la Tanzania. Na hapa tunapoingia ni katika jamii ya Wadigo ambapo bila shaka tuweza kupata pia utamaduni wao ni aina gani, na hapa tutakuwa tunazungumza na gavana wa kaunti ya Kwale ambaye amefika katika maeneo haya, labda kutaka tu kujionea tamaduni iliyopo. Awali tulikuwa katika eneo hili na tukaelezewa kuhusiana na boma, mama kidogo nipishe tu, na boma la Wadigo na yale yote ambayo yanahusika nao. Labda tuongee nawe gavana, tuelezee kuhusiana zaidi na tamasha hii ya leo na kesho.
Naam, leo tuko hapa ndani ya Kwale Cultural Center ambayo ni tamasha ya kuonesha utamaduni ambao uko ndani ya Kwale. Ni utamaduni wa kabila zote ambazo zinaishi ndani ya Kwale. Hii inaleta umoja wetu kama Wakwale. Kwa hivyo leo hii tunaonesha vile ambavyo Wakwale wanaishi. Kuna nyumba ambazo zinajengwa na kila kabila ambalo linaishi ndani ya kaunti hii, na pia kuna ngoma za kitamaduni, kuna vyakula vya kitamaduni ambavyo viko hapa. Kwa hivyo leo hii kama viongozi wa jimbo hili na wananchi wetu tumejumuika hapa Kwale Cultural Center ili kusherehekea utamaduni wetu na kuwauliza wageni na kila mtu aje Kwale, aje ajionee utamaduni wa Wakwale.
Na bila shaka kuna kiti ambacho umekalia na natumai ni cha kitamaduni.
Nimekalia kiti ambacho ni cha Wadigo. Niko katika boma la Wadigo. Kwa hivyo hapa nimekalia kiti cha kiasili cha Wadigo, na pia tunaonyeshwa vyakula ambavyo watu walikuwa kila Wadigo wakati wa ukame.
Ukame
Kama haya ni masara, kuna mariga, kuna marenje
kuna mariga, kuna marenje,
Oh, Mariga alikuwa anafikiria jina la mtu.
ambayo,
kuna manga.
kuna muogo ambaye ni manga kwa Kidigo ambaye analiwa sana katika jamii ya Kidigo. Na leo hii pia kiko manga ambaye atakuwa amepikwa na nazi, ambaye atakuwa amechemshwa.
Mboga zetu ndio hizi, mnavu, kuna mchunga, kuna mchunga hapa.
Kuna mboga mnavu, kuna mchunga hapa. Ehe, tsunga otsungu
Bana bwere, bana bwere hii.
Swali langu lingine, kuna Wakenya ambao wangetaka kujua vazi ambalo umevaa linaitwaje?
vanabwere hiva. Nimevaa buibui la kiasili, lile ambalo kina mama wetu ama wazee wetu wamekuwa wakivaa buibui la kiasili ambalo nimevaa.